Inawasha, inawasha, inawasha. Inawasha.
MC Pilipili. MC Pilipili. MC Pilipili.
Kama we unaenda, we unaenda, we unaenda.
Jamani, niwakaribisheni sana leo katika ukumbi wetu. Tuko hapa kwa ajili ya heshima na furaha kubwa kabisa ya vijana wetu wawili, Goefrey pamoja na Jackline. Mimi naitwa MC Pilipili Washawasha kutoka Dar es Salaam. Mate. Hey, sasa naomba sasa hivi tuwapokee patroni na matroni.
After the reggae, play the blues.
Hey, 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 hey. Makofi, makofi. Makofi. Hey, hey. Hey, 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 hey.
Share the gala, share the
Hey. Ah, sasa DJ jamani. Ah, aisee. Yaani hizi nyimbo za dunia nazo zina majaribu. Yaani napiga wimbo mpaka unasikia jamani. Oh, hallelujah. Sasa hivi wageni waalikwa, nataka niwakaribishe ndani sasa maharusi wetu wapendwa. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Haya, haya. Hey, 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 hey. Bwana harusi. Bwana harusi. Bwana harusi. Bwana harusi. Ehe, ehe, ehe. Ehe, ehe, ehe. Haya. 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 We. Eh. Haya. Bibi
Asante, kweli wewe ni Mungu.
wote, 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 wote.
Asante, kweli wewe ni Mungu. Kama una kusudi lazima utulie, ujivunie.
Tena, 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 tena. Wote. Oh, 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 oh. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Are you ready? Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Aya. Clap your hands. Makofi ya juu. Makofi wote. Hey, hey, hey. Wote. Ah. Siwasikii. Oh. Hey. Unajua utambulisho umetolewa. Utambulisho umetolewa mpaka nasikia yani ndani ya moyo. Kwanza bi harusi very confidently. Nimependa confidence yake. Tumeongeza makofi na vigelegele. Eh. Unajua kuna mabi harusi wengine unamwambia anza utambulisho anaanza kuhema. Ndugu zangu, sijui nianzie wapi? Nenda kaanzie Msamvu. Lakini bi harusi ametulia. Eh? Anatoa utambulisho wake ametulia. Alafu nimependa sana, unajua bwana harusi alipoambiwa anza kutambulisha, straight kaanza na bibi harusi. Unajua kwenye utambulisho ndio unaweza ukajua kama mtu aliyemuoa ni mrembo ama si mrembo. Unajua wale wako na wanawake wazuri, warembo. Kwenye utambulisho tu utajua. This is my lovely wife. I love her very much. Oh my gosh. Straight. Eh? Mtu ana uhakika bwana mke wangu mzuri, anamtambulisha yani very confidently. And as you can see, yani safi. Very nice. Sasa wale ambao anajua kabisa mke wake reception is not reachable, utajua tu. Nasikia jamani, nisingependa kupoteza muda na huyu ndo mzazi mwenzangu. Mzazi mwenzako mna kiwanda, lakini ila unaona utambulisho anatoa. Alafu nimependa, unajua bi harusi, yani hebu look at them. Bi harusi kama iko chini kidogo, Bwana harusi as you can see yuko hapa for confidence and security. Mume lazima anakuwa juu kidogo, anaangalia mama namna hii vizuri. Sasa wale ambao wana waume zao wafupi, unajua hata kwenye utambulisho naomba mume wako yuko wapi? Alikuwepo hapa, sijui kaenda wapi. Lakini wageni waalikwa, bwana harusi kwa kweli, unajua bwana harusi anazungumza, yaani hata anapotoa utambulisho wake, unajua bwana harusi anatoa utambulisho wake mpaka unajiuliza huyu bwana harusi na yeye ni padri nini? Unajua bwana harusi kumwangalia, mimi mwenyewe nilikuwa namwangalia bwana harusi, kila nikimwangalia nasikia kuungama dhambi zangu. Bwana harusi yani ana element za upadri hivi, hekima ya Bwana inatawala. Hebu naomba tuongeze makofi na vigelegele. Hey, unajua mpaka unamwangalia unasema hivi bwana harusi kati ya yeye na bi harusi nani alimwanza mwenzie? Hivi kwani yaani bwana harusi, kwani wewe for the first time unamwona bibi harusi ilikuwa wapi? Yaani unamuona mara ya kwanza kabisa.
Sikumbuki kwa kweli.
Bi harusi, do you remember mara ya kwanza unamwona nani bwana harusi? Bi harusi anakumbuka. Sasa bwana harusi ndio unaona. Sasa bwana harusi haongei sana. Sasa sikiliza sasa, mama anaenda kutoboa. Haleluya. Maana mama anaenda kutoboa. Hebu mgeukie jirani yako mwambie anatoboa. Mgeukie jirani yako mwambie anatumbua jipu. Ehe, mama sasa mara ya kwanza ilikuwa wapi?
Nilikutana naye chuo cha usimamizi wa fedha IFM.
IFM Dar es Salaam eh? Unaona vyuo ambavyo watu wanakutana, chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Sasa wewe unasoma VETA utapata mchumba kweli? Kweli VETA huko jamani, mtu unasomea kufyatua matofali na ziko mashine kweli? Ehe, IFM mjini kabisa, posta mjini. Sio chuo kipo Tegeta huko huko. Ehe. Sasa labda pale usimamizi wa fedha mlikuwa mwaka mmoja ama mwingine alikuwa ametangulia mwenzie?
Alinitangulia.
Ah, alikutangulia. Okay. Kwa hiyo kwenye corridor ama yani darasani ama mlipokutana yani I want the scenario. Take the scenario. Ni wewe ulianza kumsalimia ama ni yeye?
Hapo sikumbuki.
Ah, tutarudi kwako. Sasa utaongea bwana harusi. Ninaomba pepo na jipu la kutoongea liondoke. Ulipomuona ni wewe ulianza kumsalimia?
Sikumbuki.
Huyu hataki kuwa shahidi huyu. Mimi namuona tu namuona. Safi, lakini baadaye mkawa marafiki eh?
Ndio.
Hiyo ndio nakumbuka. Ila wewe nafikiri ndio ulianza kuombwa namba ya WhatsApp, si ndio?
Ndio.
Unaona? Bwana harusi mpole kumbe mjanja. Wewe unaangalia. Wewe ukamwomba mwenzako namba hapo wewe. Ehe. Kwa hiyo ilikuwa mwaka gani hiyo?
Na 2009.
2009. 2009. 2009, ya 10, ya 11, ya 12, ya 10. Haki ya Mungu. Bado wako kuanzia mwaka 2009. Tazama. Sasa wewe kumbuka ambao ulikuwa naye mwaka 2009, ushamsahau hadi sura. Inawasha, inawasha, inawasha. Inawasha.